Ligi imeanza, lakini pia ligi hiyo hiyo inaendelea kwa baadhi ya timu. Azam walivyoanza na JKT Tanzania pengine walistahili kuanza hivi.
Ndio, kwenye makaratasi unaweza kusema kwamba labda Azam walitakiwa washinde. Ndio, kwa sababu hata katika msimu uliopita michezo mbili, ya kwanza Azam walishinda 2-0, ya pili walishinda 2-1. Na leo hii mambo yamekuwa tofauti, ingawa JKT Tanzania leo hii kwenye kikosi chao mchezaji mpya alikuwa mmoja tu, golikipa Richard. Wengine wote ni wale wale waliofungwa 2-0, 2-1. Lakini leo hii walioshuhudia mechi hii kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao umeboreshwa sana kwa tuliobahatika kutazama mechi hii, walicheza vizuri sana JKT kiasi ya kwamba kipindi cha kwanza wao ndo walikuwa wanatawala zaidi mpira, walimiliki mpira kwa asilimia 57, walipiga mashuti mawili ya kulenga lango, Azam hawana shuti lolote la kulenga lango. Kona walipiga 4 mpaka mapumziko, Azam hawana hata kona. Azam kona ya kwanza walikuja kupiga dakika 55 kipindi cha pili. Kwa hiyo inaweza kuonyesha namna gani ambavyo Azam wenye wachezaji bora sana iliyotoka kuwakilisha nchi katika ligi ya mabingwa barani Afrika wanacheza dhidi ya timu iliyojikwamua kutokana na kucheza playoff msimu uliopita.
Kuna hii moja ilikuwa ni kwa mtazamo wako ni offside au sio offside?
Halafu inakuwa namna hii. Kwa mtazamo wangu, kwa sababu nilikuwa nafuatilia kwa karibu, hii ni offside. Alifunga Saadun, lakini ukiangalia kwa sababu kanuni za offside ni kwamba ukiwa wewe mfungaji umewahi kwenda mbele kabla ya mpira na mtu wa mwisho wa pili wa timu pinzani ndio unakuwa offside na kwa sio bao. Kwa hiyo mwamuzi msaidizi alikuwa sahihi kwa maoni yangu mimi kwamba lile halikustahili kwa bao, alikuwa ni offside.
Kwa bahati mbaya timu mbili hapa zimecheza, Azam na JKT, lakini watu ni ngumu kuihukumu JKT Tanzania.
Ndiyo.
Moja kwa moja wataelekeza nguvu zao kwa Azam kutokana na aina ya kikosi walichonacho, lakini bahati iliyo mbaya zaidi wametoka kuondolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Inawezekana bado kisaikolojia wachezaji hawajarejesha akili zao hapa kwenye ligi.
Inawezekana, inaweza isiwezekana vile vile. Kitu cha kwanza lazima waheshimu JKT, wamekuja na mipango mipya. Wanajua hawa msimu uliopita wametuonea mara mbili mfululizo. Kocha ni mpya Ahmed Ali. Ahmed huyu ni miongoni mwa Ahmed Ali ni miongoni mwa makocha wazawa sita katika ligi kuu Tanzania bara. Amekuja na mipango mizuri ya kuweza kukabiliana na Azam kwa sababu Azam iko very strong. Azam ina kikosi kipana sana. Of course imetoka kwenye safari ya mbali Rwanda kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ngumu. Lakini mwisho wa siku pamoja na sababu hizo tusiache kupongeza JKT namna walivyoiendea mechi, kwa sababu nimekuambia kipindi cha kwanza walitawala zaidi. Kipindi cha pili Azam waligeuka baada ya kufanya mabadiliko katikati, walimuingiza James Akaminko akichukua nafasi ya Metha, waliimarika zaidi. Lakini mwisho wa siku sare hii inachangiwa pia na namna ambavyo JKT hawakuwa tena kinyonge kama msimu uliopita.
Kama msimu uliopita.
Ni dalili kwamba kama wataendelea namna hii tutaendelea kupata burudani tosha katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu.
Kazi yetu Azam TV ni burudani kwa wote. Asante Mbwaduke.
Hakika. Shukrani.